Najua tukizungumzia vilabu ambavyo vina utashi mkubwa hapa nchini Tanzania ni vilabu vya Simba na Yanga. Mara kadhaa tumeshuhudia mashabiki na viongozi wa vilabu hivi wakipigana vikumbo mbalimbali na kutishiana juu ya mechi ambazo wanacheza, lakini pia na namna ambavyo wanakuwa wanaendesha vilabu vyao na kukosoana kwa ujumla. Na kipindi ambacho huwa kinasisimua zaidi ni kipindi cha patashika ya usajili, kwa maana dirisha dogo ama dirisha kubwa. Utaona timu hizi viongozi wao wakihaha kusajili wachezaji ambao wana ubora, na mara kadhaa tumeshuhudia vilabu hivi vikigombania wachezaji, na tumeona Simba inaposema inataka kumsajili mchezaji fulani, basi utasikia Yanga wamekwisha kumsajili, ama Yanga wanapotaka kumsajili mchezaji fulani utasikia Simba wamekwisha kumsajili. Na vilabu hivi huwa vipo tayari kutumia gharama kubwa ili tu kuweza kufanikisha mchezaji ambaye pengine klabu nyingine inakuwa inamtaka, kwa maana ya mtani wao ambaye anakuwa anamhitaji pengine mchezaji huyo, wapo tayari kuweza kumpandishia dau kwa lengo tu la kuweza kumkomoa mpinzani mwenzake. Sasa wakati huu ambapo usajili unaendelea na tunafahamu kama ambavyo tunajua ligi itaweza kuanza hapo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2020, na timu mbalimbali zimekwisha kuingia mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa 2020 2021 na mashindano mengine. Sasa kwa upande wa Simba tumeshuhudia timu yao hivi sasa ipo mazoezini na wamesema wamekwisha kufunga dirisha la usajili, wakati timu zingine zikiwa zinaendelea kufanya usajili. Wakati timu ya Simba ikiwa kwenye mazoezi, kupitia kwa afisa habari wake Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni kama ameweza kutupa dongo kwa mtani wake wa jadi ambaye ni Yanga. Na Manara ameweza kuandika, tupo mazoezini na kocha wetu Steven yupo, wenzetu hadi leo hata kocha hamna. Simba tumeshamaliza usajili na hakuna mchezaji yoyote wa first 11 aliyeondoka. Nyewe theluthi mbili ya timu mmewatupa. Chonde chonde uto, msije kuwasingizia TFF au bodi ya ligi. Wenzenu tunajiandaa, ila nyie bado mnakatika masebene huko Kalemie. Msisahau gemu yetu ni Oktoba 18, sio mbali hata kidogo. Msije kuwatafuta mhali kina Karia, oho. Hamkawii kusema TFF Simba, Spika Simba, Waziri Mkuu Simba, hadi bwana mkubwa mnamtaja. Wenzenu tunajiandaa, nyie mpo fasi ya kuongopea watu wenu. Na wakumbusha utopolo, Simba sio watu ndugu zangu, wanaweza kuwapiga 10 na wajua walivyokuwa hawana huruma. Endeleeni tu kujitoa ufahamu. Ameweza kusema hivyo Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikionyesha ni kama dongo ambalo amelitupa kwa mtani wake wa jadi timu ya Yanga. Hivyo ndivyo katika upande wa kimichezo hapa na pale, purukushani zikiweza kuendelea, kila mtu akiweza kumtambia mwenzake wakati huu ambapo ligi inatarajiwa kuweza kuanza. Hii ni Uhondo TV, endelea kuwa karibu nasi kwa kusubscribe. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.